Mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Mtopanga katika kaunti ya Mombasa alilazimika kukosa masomo kwa siku 5 akichimba shimo aliloagizwa litoshane na kimo chake. Kisa na maana, alikosa kufika shuleni kwa siku moja. Huyu hapa Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Mwanafunzi huyu ambaye jina lake tumelibana na ambaye tulimpata akiwa amesimama ndani ya shimo alimokuwa akichimba kwa siku 4, bado anapiga ubongo kuhusu ni vipi atakavyokamilisha adhabu hiyo, kwani bado shimo hilo halijafika kimo chake alivyoamuru mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mtopanga David Kenyakanga.
Niliuliza kwa nini hukuregea saa 8, nikamueleza nilienda mazishini, tukaambiwa kama wewe kuja Saturday na Friday hukuregea lunch, mtabaki hapo kwa field.
Mtoto anakuja nyumbani analia, kifua inamuuma, inamuuma, kulala hawezi kulala mtoto. Akipumua inatoa sauti ya nini? Nikimwangalia mgongo ameungua, mikono amepasuka pasuka na jembe.
Haya yalitokana na mwanafunzi kukosa masomo ya adhuhuri Ijumaa ya tarehe 28 mwezi Februari alipoarifiwa kuwa jamaa yake amefariki na kulazimika kuhudhuria mazishi, licha ya mzazi kufika shuleni na kupiga ripoti Ijumaa hiyo. Jumatatu asubuhi alipofika shuleni, mwanafunzi alichokumbana nacho ni adhabu.
Nikaja hapa skuli nikamwambia principal, hii kitu imefanyika jamani, hii ni adhabu gani? Ananiambia hata kama ni mwezi mzima atalima na hakuna mahali utanipeleka.
Mzazi alilazimika kufika katika kituo cha polisi cha Bamburi na kuripoti kisa hicho. Tulitafuta kauli ya mwalimu mkuu tangu wiki jana, ila tulipofika katika ofisi yake kifuli kilitukaribisha, walimu waliokuwepo wakionekana kucheza karata ya kumficha mwalimu mkuu kwa kumfungia ndani ya afisi ili tuseme naye. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaonya walimu dhidi ya kutoa adhabu zisizofaa.
Any teacher who canes a child goes against the grain, and the laws that are applicable must be applicable yesterday.
Kwa wale tuliosema nao wamedai kuwa wanafunzi wengi katika shule hii huchimba mashimo kama adhabu ya makosa waliofanya, kiasi cha wao kukosa masomo.
Hiyo siku wenyewe tulikuwa kwa watu watatu, kila mtu akapewa pati yake, tukaambiwa tuchimbe urefu wa saizi yangu.
Kwa siku 4 mwanafunzi huyu amekosa masomo na sasa familia inahitaji haki. Inasema kwamba Waziri Profesa Magoha ni lazima aweze kuingilia kati ili vundo kama huu uweze kudhibitiwa katika shule mbalimbali. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.